Mtazamaji unayetazama hii video, nataka uitazame vizuri sana na ujue ni kitu gani kinaendelea pale forest. Hii forest ni sehemu moja ambaye hatari sana kwa njia yasiyo kawaida. Hii sehemu ni ya wanaume ambao hawataki kuspendi pesa kwenye guest ama lodging. Wanachukua dada na wanamleta sehemu kama hii, wanafanya shughuli yao na wanaondoka. Na ujue kuna kitu moja nataka nikuwafahamishe kabla ya kutenda kitu kama hicho. Ndugu yangu, kwa hii forest iko na vitu mingi ambayo havijulikani. Kuna nyoka na kuna wanyama wengi sana wanaokaa mahali hapa. Kwa hivyo nataka ukuwe makini na sehemu kama hizi. Kabla sijaendelea na story mingi, nataka uingie pale video, watch hii video na usambaze kwa kila mtu ama kwa marafiki zako. Make sure una subscribe, una like, una share na pia usisahau kuzingatia. Haya basi, wacha nikupeleke moja kwa moja sasa. Dada yangu ambaye uko mahali pale na umepatana mwanaume ambaye hawezi spendi pesa kwenye guest ama lodging, usikubali kutembea naye ama usikubali akupeleke sehemu yoyote ambayo kama hii. Kwa hivyo nataka nikwambie ndugu yangu, kaa makini, kuwa makini, tafuta hela na uweze kufanya mambo yako. Wacha kutembea na wanadada kwa sehemu kama hapa. Haya, wanaozingatia ni sawa, wanaopuuza ni sawa. Mtapata ambacho mnahitaji kutoka mahali hapo. Haya basi, hapa kuna juzi dada mmoja aliyepata janga, aliuma na nyoka na akakosa kupelekwa hospitalini. Kwa hivyo hapa kulikuwa na mtu ambaye alimchezea na akamuacha katika mahututi. Huyo ni Wizk Fik.